Habari ya asubuhi, habari za muda huu. Mwana Simba na mwana One Touch ambao tupo live kutokea Benjamin Mkapa. Nadhani kama unavyoweza kuona hapo, mashabiki wa Simba wakiwa wapo katika kilele chao ya siku ya Simba Day, siku ya kwao, siku ya kujidai, siku ya leo wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Muda huu mashabiki wamefurika ni wengi sana, kama unavyoona hapo, maskari wanapata tabu kweli kweli kuwaweka kwa range ili waweze kufika, watu wote waweze kuingia ndani ya uwanja kwa wakati. Watu wamefurika wengi sana, na niwapongeze sana kwa security. Jana tuliweza kumsikia msemaji Ahmed Ally akiwa anawaambia kwamba security itakuwa ya kutosha. Nadhani hapo inajidhihirishia baada ya kuona mashabiki wakiwa wanapanga mstari na leo wakilizia. Nadhani tunajua katika changamoto ya kupanga mstari hususan kwa wa Kitanzania na mashabiki mbalimbali wa hapa nchini inakuwa ni changamoto kuingia getini, lakini leo tumemuona Simba wakiwa wamefanya vizuri pamoja na ulinzi ukiwa upo vizuri kabisa. Umeona watu wanaingia bila kusukumana sukumana, bila kufanyiwa bubu za yoyote ndani ya uwanja, wanaingia wakiwa salama salmini na watu bila kuibiwa, bila kufanya nini. Ukiona mtu umeibiwa, basi alokuibia ni mtu wa karibu yako sana, lakini watu wengi sana unavyoweza kuona watu wameingia kwa ubora wake zaidi, kama hapo unavyoweza kuona mashabiki mbalimbali wakiwa wameingia, wengine wakiwa wamevalia jezi, wengine wakiwa bado hawajavalia jezi, wakiwa wanapuliza mavuvuzela yao kuelekea ndani ya uwanja kuendelea na ratiba ya ndani ya uwanja inavyoendelea. Niko hapa Benjamin Mkapa, usitoke wala usibanduke ndani ya chaneli yako hii na kuletea matukio ya live ambavyo hapo tunavyoweza kuendelea, mashabiki mbalimbali wakiwa wamejitokeza ndani ya siku yao, na wengi sana wanakwambia leo tunatamani kuiona surprise ya Elia Mpanzu, kwa sababu jana walikuwa wameongea mengi kuhusu Kibu Dennis, ikiweza kufahamika baada ya semaji kutatua changamoto zake zote na akimaliza vote ule mzozo wote ambao ulikuwa unaendelea mitandaoni na wapi, habari tetesi mbalimbali nyingi ambazo zisizoeleweka. Nadhani hapa ukiweza kupata majibu yake baada ya semaji Ahmed Ally kumaliza kila kitu ambacho kilikuwa kina utata ndani ya Simba. Mashabiki waliokuwa nje ni wengi na wengine walikuwa wakikosa tiketi, lakini wanashukuru kufika hapa. Kuna wengine walikuwa na tiketi zaidi ya nyingi, wengine wamepata dharura, kwa tiketi zao wameamua kuziuza hapa. Kama unavyoweza kuona watu wapo katika shamla shamla za kuelekea ndani ya uwanja wakiwa wamependeza na jezi zao, makundi mbalimbali yakiwa yanaingia, lakini kama ulinzi unavyoweza kuona, ulinzi umekuwa makini sana na madhubuti ndani ya getini kuingia. Nadhani umeona arrange yao ilivyokuwa nzuri, nimependa sana. Na leo nikwambia tu kitu kimoja kizuri kwamba ukifika basi lazima upate mokola kabisa, unapata mokola kabisa, rahisi kabisa, amejaa vinywaji hivi bure. Ameonyesha ukubwa wake Mo Dewji, na leo hatakuwepo ndani ya uwanja. Leo tuko nje hapa kukupa matukio ya nje, lakini matukio ya ndani ikiwa yanaendelea zaidi tutaendelea kukujuza. Hii ni One Touch TV, usiache kupita bila kusubscribe channel yako hii, lakini comment yako ni nzuri zaidi kwa sababu watu wanatamani kutujue maoni yako ili tuweze kuwashirikisha na wenzako ambao hawajapata fursa ya kuona ndani ya muda huu. Kama unavyoweza kuona mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi. Nadhani tumeweza kumuona shabiki huyu yupo kwenye vibe kweli kweli kuelekea ndani ya uwanja akiwa ana furaha kweli kweli. Shabiki huyu wa Simba nadhani tunaweza tukamfahamu kuweza kupata kimoja chochote kitu, kwa nini ana furaha kiasi hichi.
Leo mapema sana ndugu yangu. Siku ya mnyama, siku ya kilele cha wana Simba, siku ya furaha kwa mashabiki wa Simba ndio hii leo.
Hebu tumsikie shabiki huyu na maneno yake haya.
Yeah. Bwana, mimi nimefika hapa saa 12 kamili asubuhi.
Na kwa jinsi ambavyo wewe mchezaji gani katika siku ya leo ambao unamsubiri sana kwa hamu kubwa?
Kwanza wachezaji wote wa Simba Sports Club. Yaani tunatamani sana kuwaona.
Mashabiki, na ikiwa wenzetu wengine wenye umbea umbea, wenye unafiki unafiki wanajipendekeza katika siku hii ya leo, na pia tunawakaribisha kwa udi na uvumba waweze kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani wao watakapokuwa wanakuja kutusapoti ndio inaonekana hamasa kubwa ya mashabiki, kuonekana mashabiki wa Simba ni wengi zaidi kiafrika nzima, namba moja.
Msimu huu mmesajili wachezaji wengi wapya, unaona katika siku ya leo anaweza akaperform ikiwa katika michezo ya mwanzo ya pre-season hamjapata kuwaona?
Tuna furaha kubwa kwanza kuwaona mashabiki wachezaji wetu kwa sababu hatujawahi kuwaona, na ikiwa leo hii ndio mara yetu ya kwanza sasa kumuona Ahoua. Kuna watu ambao Ahoua, huyo mtu ni hatari sana.
Nani?
Kwanza huyo kwanza ile Ahoua hii, yani huyo ni hatari, anaweza kupige bila kujite, yani bila kujinani.
Ndio.
Yeah.
Ukiachana na Jean Charles, mwingine yupi ambaye unatamani pia umuone?
Wengi tu.
Ndio.
Wengi wenye performance nzuri, wenye kuonekana katika pre-season wamecheza vizuri, wakina Mukwala, wakina Kojepa, wakina Mutale ni wachezaji ambao pia tunatamani kuwaona katika siku hii ya leo. Yeah.
Amekuja kocha mpya ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Unamzungumziaje kocha Fadlu Davids?
Huyo bwana ndio kocha sasa wa Ulaya. Huyo ndio kocha wa Ulaya. Yule aliondoka alikuwa ni kocha wa Afrika. Sasa huyu ni kocha wa Ulaya. Anataka kuwafundisha pamoja na makocha wengine ambao wapo hapa hapa Tanzania, je, kutoka kwenda nje. Yeah.
Kwa hiyo una matumaini makubwa naye kwa upande wake, atatoboa?
Anatoboa vizuri. Tushamkabidhi mikuki, mishale, kila kitu.
Krismasi atakula?
Baba, unauliza tena kwa Simba Sports.
Ndio.
Ukishafika Simba katika klabu ya Simba, wewe lazima unenepe, lazima uwe ni kocha ambaye mwenye experience na saikolojia kwa soma wachezaji wako.
Mashabiki kwa upande wenzenu wamewaambia bwana, nyinyi kama tiketi zenu mmelangua kuelekea katika siku ya leo. Wewe kama shabiki wa Simba na umefika katika eneo la Tukia, unaona jinsi ambavyo mashabiki walikuwepo, unawapa kauli gani wapinzani kuhusiana na nyinyi kulangua tiketi, kauli yao?
Hakuna mtu wa kulangua tiketi. Wachezaji wa Simba wamepangiwa kiingilio ambacho ni halali kwao, sio kiingilio ambacho cha kuwakomoa mashabiki, kwa sababu huu ni mwanzo, na ikiwa hii ni sherehe, ikiwa leo ndio siku ya mnyama, wamewekewa kiingilio ambacho ni halali kabisa. Kwa hiyo hii ni Simba, na hata kama Simba ingekuwa kiingilio yani kiwe kikubwa, Simba wanao uwezo wa kufanyaje, wa kutoa pesa zao kwa sababu ya mnyama Simba Sports.
Unaiona full house ikiwepo baadaye?
Kila kitu. Yeah.
Sawa, tukiendelea hapo kwa upande wa mashabiki ambao hawajafika hadi muda huu, unawapa kauli gani?
Vibe hilo hapo kwanza. Mashabiki sio kwamba hajafika. Ukiangalia hao ndio mashabiki ambao leo wanaonekana katika uwanja Benjamin Mkapa wakiwa wana vibe, wakiwa wanaonekana wenye vibweka, wenye ubunifu. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye ubunifu.
Kama kawaida,
Bwana, neno lipi la mwisho? Neno nawaambia kwamba waendelee kuiga, na hii ndio Simba Sports Club, wataendelea kuiga tu iwe iwezekanavyo. Hiyo ndio Simba Sports, wataiga kupitia mashabiki wa Simba jinsi wanavyodesign na jinsi wanavyotoa hamasa na jinsi wanavyopambika na jinsi wanavyokuwa vizuri.
Unaona wapinzani wenu kesho nao wanaweza
Hawana.
Lakini pia tunazungumzia katoni 6 kwa shilingi 72,000.
84.
Shilingi ngapi?
84, katoni 5 kwa shilingi 72,000.
Kama unavyoona mashabiki ni wengi
Fursa yako kuweza kunyanyua uchumi wa biashara yako kupitia faida kubwa.